Yes, wakati track ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Yatapita, kwa maana ngoma ya Diamond Platnumz ikiwa inazidi kufanya vyema zaidi. Sasa kumekuwa kuna mambo mengi kiukweli, naweza nikasema kila shabiki ameweza kuguswa na ngoma hiyo na kila mmoja anazungumza the way ambavyo ameweza kuipokea ngoma hiyo. Wengi wanampongeza sana Diamond, lakini kuna mmoja alisema kwamba jamani, ikiwa ndo kwanza ni mwezi wa kwanza, Diamond Platnumz tayari keshakwisha toa video bora ya mwaka kwa mwaka 2023. Sasa akadai kwamba na ndio maana mwamba huwa hapendi kabisa kuweza kuimba ngoma hizi za Bongo Flava kwa sababu anaamini akiimba hakuna mtu wa kushindana naye, atawapoteza watu wengi sana. Sasa issue imekuwa hivi kwa upande wa Zuchu, yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba hakika anajivunia sana kuwa mke wa Diamond, lakini pia vile vile kuwa moja ya crew ambayo ameweza kushuhudia wakati Diamond yupo kwenye peak, ile naweza nikasema ni best peak, kwa maana kwamba ngoma hii aliweza kuiachia Zuchu anasema kwamba hii ndio peak ya Diamond ambayo hata yeye wakati anamsikiliza miaka ya nyuma, huyu ndiye Diamond mwenyewe. Anakwambia kiukweli amekuwa ni moja ya watu ambao wanafanya muziki, kwamba muziki ni kazi na si muziki baada ya kazi. Anasema kwamba Diamond Platnumz usiku na mchana amekuwa ni moja ya watu ambao wanaamini kwenye vipaji vyao, lakini pia vile vile anaamini kwenye yale yote ambayo wanayafanya. Sasa hapa ndipo ambapo mimi pia naweza nikasema naamini kwamba Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao wanafanya poa, lakini pia vile vile wasanii ambao kiukweli usiku na mchana hupambania ndoto zao. Video hii kiukweli naweza nikasema salute sana kwa director ambaye ameweza kufanya poa zaidi. Na Zuchu anasema kwamba aliumizwa na iliweza kumtoa machozi pale ambapo anaona Diamond Platnumz anatupiwa pesa chini na pia vile vile anaruka dirishani kutoka nje. Anasema hayo ni maisha ya watu wengi ambao wameweza kuajiliwa, lakini pia vile vile moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo watu wanamchukulia kwa sasa, wanaamini kabisa kwamba Simba ameamua 2023 kuwa mwaka wa mabadiliko. Simba aliweza kuzungumza na kusema kwamba 2022 aliwekeza nguvu sana kwenye masuala mazima ya biashara, na ndio maana tuliweza kuona vitu kama Wasafi Bet, lakini pia vile vile anasema kwamba alifocus zaidi kwenye issue ya mahusiano yake, kwa sababu siku zote lazima wewe pia ujijali, na ndio maana anakwambia alifocus kuweza kutengeneza mahusiano yake, na ndio maana tunaweza tukasema Zuchu na Diamond saizi mahusiano yao ni hot sana. Kwa upande wangu naweza nikasema mambo ni bam bam, na Diamond ameweza kufanya kitu bora ambacho mashabiki wake wamevutiwa sana. Nini maoni yako kwa upande wako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi, asante sana.